Unaangalia SUA TV.
Naitwa Tamima Mijini, mkurugenzi wa AIC PASS.
Naitwa Joseph Mkunja, mimi ni msimamizi wa shughuli za shamba za Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Kayanza Mizengo Peter Pinda, ambalo shamba linapatikana Zuzu, kilomita 18 kutoka Dodoma mjini mpaka huku. Lina jumla la ekari 71. Leo hii tumepokea wanafunzi kutoka PASS Morogoro, wamekuja kujifunza na sana sana kuongeza maarifa, kwa sababu wao wamekuwa wakifanya pale shughuli zao PASS Morogoro. Wamekuja kuongeza maarifa kwenye shughuli nzima za kilimo na shughuli ambazo zinafanyika hapa za ziada, kwa sababu sisi tunajishughulisha na kilimo mseto, kwa maana kilimo pamoja na ufugaji. Wanafunzi hao wamepita sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu ya ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini wamepita sehemu mama kabisa ambazo wao wanafanya nazo kazi kila itwaye leo, sehemu ya uzalishaji wa mboga mboga hasa kwenye nyumba vitaru, sehemu ya uzalishaji wa kuoteshaji miche nursery unit, lakini pia wamepita sehemu za uzalishaji wa mboga mboga na uzalishaji wa matunda kwa maana maembe na zabibu. Kwa wanafunzi hao na wakufunzi wao wamejifunza mengi zaidi, na matarajio yangu na matarajio yao ni kwamba wataenda kuongeza chachu kwenye kilimo ambacho wamekipata, na wameshukuru sana kuwepo kufika eneo hili kwa sababu fika yao wameongeza vitu ambavyo kule walikuwa wanakifanya walikuwa hawajawahi kuvipata. Kwa hiyo karibuni tena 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 tena. Kila mtu ambaye anaweza tarajia kuja kutembelea hapa kujipata mafunzo, lakini kupata bidhaa ambazo zinazalishwa kutoka shambani kwetu, ili mwisho wa siku tuweze kutumia bidhaa zenye tija ambazo zinazalishwa na Waziri Mkuu.
Kwa majina naitwa Isaac Nazareno Mbwilo. Ni kijana atamizi katika kituo cha PASS AIC SUA. Na mshukuru Mungu kwa kunipa nafasi Kuwepo katika hii safari na tumefika salama katika hili shamba la Mizengo Pinda au Pinda Farm. Nashukuru PASS kwa kuwa hii safari tumejifunza mengi sana. Nimekuwepo hapa nimejifunza zaidi ya kile ambacho nilikuwa najifunza kwenye kituo chetu Atamizi. Vitu ambavyo nimejifunza hapa, nimejifunza namna ya ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, lakini pia kuna kilimo cha matunda kama embe, kuna mapapai, vitu vingi. Lakini nilichojifunza kikubwa pia, tusiangalie tu kilimo kile tunachokilima, kwa mfano labda mazao yale ya horticulture, kama nyanya, hoho za rangi za kijani na vitu vingine, lakini kuna fursa nyingine zaidi na zina faida, hasa ufugaji wa samaki. Wenyewe ni gharama yake ni pale kwenye kuanza, lakini mbele huko ni kuzuri kwa sababu kuna faida pia kubwa. Lakini pia tumejifunza habari ya nyuki, nayo ni mradi ambao hauna gharama kubwa. Kwa hiyo nashukuru kwa kujifunza fursa hizi, imetusaidia kuto kuangalia tu fursa moja, tujifunza kwamba kuna fursa nyingi sana kwenye kilimo biashara. Mimi nawaambia tusiwe wasikiaji tu, bali tukawe watendaji, kwa sababu ni wengi tumekuwa tukisikia lakini tunapuuzia elimu tunazozipata. Kama kijana, na mimi ni mmoja kati ya vijana ambao nimekuwa nikitumia fursa ya kuwashawishi vijana namna ya kutumia fursa zilizopo. Kwa hiyo nitawashawishi vijana watumie fursa. Kuna vijana ambao wako kwenye maeneo yenye maji mengi, watumie fursa ya ufugaji wa samaki kama fursa ya kuweza kuwainua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia watumie fursa ya uwepo wa maji na uwepo wa mashamba ili kuweza kujiondoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiuchumi. Kwa hiyo vijana tuliopo hapa nitawashawishi na wengine kwamba wasiwe wasikiaji tu bali wakawe ni watendaji.
Majina naitwa Debora Orestus, nimetokea kituo Atamizi PASS AIC Morogoro. Leo tumekuja kwenye shamba la Pinda Farm, tumejifunza vitu vingi, tumeweza kuzungukia kwenye shamba lake la samaki, shamba la zabibu, miembe pamoja na shamba la ng'ombe. Kwenye ufugaji wa samaki kiukweli nimevutiwa kwa sababu kwa mara ya kwanza utatumia kuinvesti kwa gharama kubwa, lakini siku zinavyozidi kwenda hali inabadilika, huwezi kutumia tena gharama kubwa. Ina maana yale mazao yatakuzalishia ili kuendelea kuzalisha au kuweza kuendesha mradi wako. Pia kwenye zabibu, japo unatumia kwa miaka 3, lakini kwa kiasi kikubwa una uwezo wa kupata faida kwa kipindi hicho. Lakini kama utakuwa na mradi mwingine tofauti na zabibu, utaona kilimo kwako sio kigumu. Lakini kama utategemea hilo zao kidogo, utapata stress kidogo kwamba unawaza hadi miaka 3 hadi miaka 3. Lakini ukiwa na usubutu, ukisema kwamba naweka shamba langu la zabibu kama ni ekari 1.